Wakati walipokuwa wanatoka na huyo kijana nyumbani, nilimwambia siku hizi watoto vijana wanauawa, na jinsi mlivyojitambulisha kwamba nyinyi ni maofisa wa polisi, mimi namfuata nyuma, sina uwezo wa kupanda hii gari, lakini nitakuja na gari ambayo inaweza kuniruhusu mimi nifike Nairobi. Ndio nilipanda usiku saa 3, ndio hayo nimekuta. Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake kwa room ya peke yake? Ninasikitika. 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 Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata uawe kiasi hicho? Sina raha, sina raha. Natumai ningemuona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua. Jina langu ni Meshak Ojwang Opio, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, sub location ni Kokwanyo. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi, akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga.
Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukampata Madam Mosies pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo, na wao wakasema kwamba huyu kijana wamekuwa wamemtafuta, kuna mwingine wamemshika kutoka Kisii na wanaharibu jina ya bosi wao kwamba ni mfisadi. Sasa tunaenda naye Nairobi, na jambo ambalo wangeshauri ni kwamba mimi nifate kijana wangu. Sasa nikaanza kushauriana na nikapeleka ujumbe kwa babu yao yuko na nyanya yao. Tukaanza kushauriana kama boma, kwa sababu ameenda. Tukafikiana kwamba mimi nipande gari usiku. Sasa wakati wako katikati ya barabara wanakuja, nikamuuliza, je, uko sawa? Kaniambia wanakuja wako barabarani. Kamwambia wewe jitie moyo, mimi tayari ninapanda gari. Nilipata gari ya saa 3. Hapo saa 3 niliongea naye nikamwambia mimi napanda gari naja. Akaniambia hebu ambia afisa wa polisi kama unaweza kuwasiliana na wao ya kwamba wasiniweke mahali ambapo nitakosa hewa ya kupumua. Maana unajua shida yangu, mimi niko na shida ya asthma. Nikamwambia nitajaribu. Nikajaribu kumpigia simu yule aliyenipatia simu, hakunijibu. Sasa namba ya yule mwingine anaitwa Sigei sikupata. Ikabidi niwasiliane na mwenzangu ambaye ni bibi yake ambaye alichukua namba ya Sigei. Nikamwambia hebu nipe namba ya Sigei niongee naye ili niweze kuwasiliana naye hapo usiku. Nikapiga simu haikupokelewa. Nilifika hapa Nairobi saa 10:24 alfajiri. Kufika pale mahali nikangoja kuche ili niweze kutembea kuja huku. Nilipofika hapa, kulipokucha nikafika hapa. Saa 1 ilinipata mimi niko hapa. Nikajitambulisha kwa OB, nikauliza, nikaomba kutaka kumwona kijana wangu asubuhi. Wao yule afisa niliyempata pale akaniambia kwamba wewe subiri kidogo, bado watu wanahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa utahudumiwa, kaa tu hapo. Nikakaa, baada ya kama nusu saa tena narudi na nimuuliza hamjamaliza? Akaniambia mzee subiri utahudumiwa. Baada ya nusu saa ilikuwa sasa ni lisaa lizima. Nikarudi tena. Kuuliza sasa mimi tokea masaa hayo mpaka saa 2 inaelekea na nusu. Sasa mkubwa akatoka huko ndani na sikumfahamu, maana yeye ndiye amenipatia mwelekeo, akaniambia kwamba bado tunashughulikia hesabu za watu hapa ndani na kufanya usafi. Wewe rudi ukakunywe chai, alafu utarudi muda wa kama saa 4. Ukija basi tutakutolea mtoto wako umuone. Basi nikarudi huko. Niliporudi huko nikakaa kule saa 4, nikarudi hata siku kula huko. Nilikuwa nahisi wasiwasi sababu sijamuona, nimekuja asubuhi inaelekea saa 4 sijamuona. Tokea hiyo jana sikula mpaka saa hii. Habari nilizopokea baada ya kuingia hapo saa 4 na nafikiri kama dakika 10 ni kuja kuitwa na chaplain wa Hii station, nikaona wale walioshika mtoto wangu watu watatu, mmoja mfupi hivi kidogo brown, sikumfahamu jina, Sigei sikumuona hapo. Hata yule mtu wa kutoka Ugenya sikumuona, yule Mjaluo. Bas huyo chaplain akaniambia tupande hapo kwa OCS. Nilipofika hapo kwa OCS, OCS akasema kuna mkubwa wake hawezi kuzungumza habari ya mtoto wangu. Nikawa na wasiwasi, kwani huyo mtoto amefanya nini? Ameua mtu ama amemuibia nani? Ameiba benki? Hata niende kwa OCPD siwezi kuelezewa hapa kwa desk shida ambayo imetokea. Nikapiga moyo konde, nikasema wacha nipande niende kwa OCPD. Tukaenda huko. Nilipofika huko nikaelezewa na OCPD ya kwamba habari ambayo iko, kwanza tuliomba, baada ya maombi kaniambia habari ambayo iko si nzuri sana. Baada ya kutambulishana, habari ambayo iko si nzuri sana. Na hapo nikashtuka, maana wakati walipokuwa wanatoka na huyo kijana nyumbani, nilimwambia siku hizi watoto vijana wanauawa, na jinsi mlivyojitambulisha kwamba nyinyi ni maofisa wa polisi, mimi namfuata nyuma, sina uwezo wa kupanda hii gari, lakini nitakuja na gari ambayo inaweza kuniruhusu mimi nifike Nairobi. Ndio nilipanda usiku saa 3, ndio hayo nimekuta. Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake kwa room ya peke yake? Ninasikitika. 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 Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata auawe kiasi hicho? Sina raha, sina raha. Natumai ningemuona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Mzee, mtoto jina yake kamili ilikuwa na
Ni Albert Omondi Ojwang'.
ana miaka ngapi?
Sasa ni miaka 31, amezaliwa 1994
Mzee,
mwezi wa 7.
pole mzee kwa hiyo. Labda tuambie wakati huyu CPD, huyu afisa wa polisi anakuzungumzia, alikuwa anakuambia nini haswa?
Asubuhi ananiambia leo ndio tumezungumza na yeye. Tukawasiliana kwa simu, nikamwambia sasa yule mwingine alinipatia namba ya simu ya kutoka Ugenya, napiga simu hapokei. Kwa hivyo kwa sababu nimetumiwa namba yako, naomba tushirikiane sababu tulikuwa pamoja wakati nikipeana mtoto wangu. Kwa hivyo njoo tushirikiane, hii nionyeshe mtoto wangu mahali yuko. Akaniambia yeye atawasili saa 3.
Labda niulize tena, pale nyumbani wakati walikuwa wamekuja, walijitambulisha na wakatoa warrant of arrest kwamba huyo
Hakuja. Yes. Hakuna kilichotolewa, hakuna ndugu zangu. Wao walijitambulisha kwa vibandiko hivi tags tu, kwamba tena hata ni mmoja ndiye aliyetoa kibandiko chake. Mwingine mmoja nilimtambua kwa sababu wa kutoka Mawego Station, Police Station, ni ofisa wa polisi wa area hiyo.
namjua huyo.
Yes, namfahamu.
Jina yake anaitwa nani?
Na kwa jina silifahamu.
Walikuambia makosa hapo nyumbani yenye amekosa?
Ninarudia kwa kusema hapo walipokuwa hapo nyumbani, huyo Sigei ndiye aliniambia ya kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake.
Walisema huyo mkubwa ni nani?
Ni deputy commissioner wa polisi.
Asante.
Hiyo ndio habari.
Na labda Dadi, mmeweza kuona mwili yake ama mmeelezwa kuwa?
Hata sasa sijaona mwili wake, hata mahali amepata majeraha niliambiwa na OCPD ya kwamba nitapelekwa na OCS. OCS amesema ya kwamba yeye hana mamlaka hayo mpaka OCPD akuje.
Here in Nairobi. I got information about the arrest of the deceased yesterday at around 3 p.m. The dad called me from Homa Bay and told me that his son had been arrested while having lunch at home, and they were informed that the officers arresting were DCI officers from Nairobi, and that they were bringing the boy to Nairobi. So I advised the family that if he's been arrested by DCI officers from Nairobi, then most likely they will charge him in court on Monday. And that being that he was arrested on a Sunday, rather on a Saturday, nothing was most likely going to happen on that Saturday and Sunday. So I advised them to come to Nairobi on Monday so that we follow up with the station. And if the boy is taken to court, then now we follow it up from court. Today again, while I was in church, he called to inform me that he had come to Nairobi to make follow-up of the arrest, and he confirmed that the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally, and taken to court on Monday and charged and stand trial. If he's guilty, he will be punished according to law. Causing people's death in the police station like this or wherever is really against the law, is really against the constitution, and it is quite unfortunate. It is really quite unfortunate, and this is a matter that will not be left to lie like this. It must be investigated so that the truth about what really caused the death of this boy be revealed.
Hey.
My name is Vincent Kisukwa. I'm an advocate of the High Court of Kenya. It's equally a dark day in this country today. Losing a young life like Albert, who is being killed in a police cell, allegedly being killed in a police cell, without being taken to court and the law is taking its due process, is very wrong. We have come here to serve the family because we had this information and rushed to the police station, and nobody is willing to talk to us. We had expected Albert and his friend to be taken to court tomorrow, to be charged as per the dictates of the law, and let the law take its course. We have always aired these grievances, and we have always said, let the law take its course. This country has a very elaborate constitution. There's a freedom of expression. We can always talk about things. If you think somebody has said something against your wish or a defamation or a defamatory matter, you have the right to go to court. But taking a young life, a very vibrant life with a very young family, is something that we as the Law Society of Kenya will not leave the stones unturned. We want to get to the root cause of this, and we find out who exactly killed Albert. Albert could not have hit himself on the wall, because if you hit yourself on the wall, you get unconscious. You don't die on the spot. So we are equally even worried about his colleague who is at Kamukunji police station. We don't know about his safety. If his colleague is already dead at in the police station, how sure are we that he's also safe wherever he is? We call upon all minded citizens of this republic that let's air our voices and let's stop these vices in our country. We'll get to the root cause of this, and as a family, and to the family, we want to say sorry, and we'll stand by you to ensure that Albert finds the justice that he deserves. Thank you so much.
Mzee, maybe umeongea na mamake Albert anasema.
Nyandiko, mimi natoka Homa Bay County. Mesak is a son to my brother, na ile jambo ambalo limetokea mimi siwezi ongea sababu he's the only son of this young boy. He's the only Yeye ndiye alikuwa tegemeo ya wazazi wake. Aliponipigia simu nikamwambia kwamba uende ushughulike, uende polisi, kuna jambo ambalo nilikuwa naenda kufanya kanisani, nikimaliza nitakuja. Haya, kuna my brother Reverend Bernard Obuya is in Nakuru, akanipigia simu niende ni muone, sababu amepata habari ya kwamba Omondi ametuacha. Ikabidi nikatise mali yale mambo ambayo nilikuwa nafanya, nikapata kukimbia hapa. Sikuamini kupata ya kwamba Omondi ametuacha. It is very sad indeed. But what do we do? We are harmless. We have nothing to say. God will revenge for us. Mungu ndiye atatulipisha, sababu tutasema nini sasa? Kijana, najua huku nyumbani mambo ni ngumu, lakini sasa we just leave it all to God. Mungu ndiye atatusaidia.
What message do you probably have to the government?
It is our government. Even though hata kama hatukumpigia kura, hatukuwapigia kura, ni serikali yetu. Ile kitu ningependa kusema ya kwamba watujali, wajali vijana, sababu vijana sisi ni wazee tunapita. Hii nchi itabaki hapa. Waangalie vile wana handle vijana. We are our son, they are our daughters. Let them handle them as human being. Sio wanyama. Ni ya nini tuwaue? Ni ya nini tuwashike, tuwalete, alafu within 12 hours mtu amekufa hao. Hata kama mtu anajigonga, anajigonga namna gani? Wewe utajigonga ukufe. Hata kama situation iko namna gani. It is very sad. But what do we say? It's the government, they've decided. Let us pray to God to help us. But the Gen Zs, what I would like to say, they should take the course, because tunasema ya kwamba vijana ni uongozi wa kesho. Kesho haitakuja kama vijana watasimama imara. Let us stand firm to change our destiny. Our destiny is our hands. Tukisimama imara tutabadilisha our destiny. Lakini tukikaa hivi na uoga, my brother, mambo itakuwa mabaya. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atusaidie sana. Thank you very much.